Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kalima Story pamoja na GIGYMONEY. GIGYMONEY mdada ambaye mara nyingi ni mtu ambaye wa kujiachia sana, sehemu yoyote huwa haogopi mtu yeyote. Maisha yake nakwambia ni ya kwangu, hayakuhusu. Nikitembea uchi ni mimi, wewe hayakuhusu. Nikicheza mbele ya Kadamnansi ni mimi, wewe hayakuhusu. Ni mdada ambaye mara nyingi nasema huwa anaishi maisha yake na hataki kupelekeshwa na mtu yeyote. Maisha yangu ni ya kwangu na wewe hayakuhusu hata kidogo. Sasa siku ya usiku wa kuamkia jana, mwanadada huyu alikuwa kwenye event ya kwake Marioo. Tunafahamu Marioo alikuwa ametoa albamu yake na albamu yake inaenda vizuri sana, inafanya vizuri, na mwanadada huyu GIGYMONEY alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa kwenye event hiyo. Sasa kuna video hapa ambayo inamuonyesha GIGYMONEY akiwa anakata mauno, akiwa anacheza na Kalima Story amekuja kuiposti, akaja akamuonyesha, akasema kwamba hizi ndo kazi za kwake GIGYMONEY, anapanda mpaka juu ya meza anaanza kukata mauno. Hebu tuangalie kwanza hiyo video, alafu tuone pia Kalima Story alisema nini na watu pia wanasema nini kwenye comments.
Alafu sasa kwenye bedi mtawasha shuka mimi ila soka kushana sa pelekeni angaza uwe wanishoni na saa anavyozungusha jiko kiuno, mimi ndo nazidisha wanakutaka sasa, kumbe walai. Everybody sing. Unanicha, hey, unavyoni, hey, unanicha. Everybody sing. Yes. Hey, nakunipa. Hey, unanicha. Ukinigusa na pagawa, unachanganya unavyonipa. Ukinigusa na pagawa, unachanganya unavyonipa.
Kama tutaka kuangalia, Kalima Story akaja akasema kwamba GIGYMONEY akionyesha uwezo wa mauno ya uzazi mbele ya Marioo wakati akiperform, wakati Marioo akiperform, afa akacheka sana. Wewe akasema kwamba yani Gigi hajawahi kuwa na akili timamu, haogopagi sehemu yoyote, yeye ni kujiachia tu. Sema Gigi analalaga siku gani? Kila siku yeye ana shughuli, hakuna siku ambayo msanii atakuwa na shughuli halafu GIGYMONEY akakosekana. Inaonekana pia anapendwa sana na wasanii wote, hana noma, halafu ni mtu wa vibe sana, ndio maana anaitwa kwa kila shughuli ya msanii. Okay, kwamba Gigi yeye kulala na lalaga saa ngapi? Kwa sababu kila show, kila shughuli za wasanii tofauti tofauti, yeye pia huwa anaonekana. Kila shughuli za wasanii GIGYMONEY lazima tumuone. Kwa maanake inaonekana yuko pisi sana na wasanii wengi, kina Diamond ataonekana, Harmonize akiwa na shughuli yake utamuona, wasanii ukaribia wote GIGYMONEY anaapia. Wanasema kwamba analalaga Jumatatu, yaani siku za weekend GIGYMONEY huwezi kumuona kitandani. Ikifika Jumatatu ambayo ni siku ya kazi, yeye ndio utamuona amelala. Wanasema sasa viatu vya dada Gigi vilikuwa vikubwa au macho yangu yanaona vibaya. Wanasema kwamba ila Gigi anapenda mwaliko jamani, kila nafasi yupo, hachelewi. Tatizo yeye sasa akifanya PARTY yake watu hawatokei. Ndio maana ni aibu, mimi siwezi kuwa najipendekeza kwa kila msanii eti kisa ni mkubwa. Tunakumbuka kipindi cha nyuma GIGYMONEY alikuwa anafanya PARTY yake, alikuwa amewalika wasanii wengi sana wakubwa kubwa, lakini hawakutokea. Mwisho wa siku Aristote akafika pale kwenye shughuli akasema kwamba Diamond Platnumz kanituma nikague kwanza, je, panafaa na Diamond kuja? Kama hapafai mimi namwambia asije, kwamba ukumbi hauna hata Hennessy, siwezi mimi kumwambia bosi aje kwenye sherehe ambayo haina Hennessy. Umeona? Sasa GIGYMONEY alimind sana kipindi hicho, watu wengi wanampenda sana Gigi. Yeye anahudhuria kwenye shughuli za watu, lakini watu kwenye shughuli zake kuhudhuria sometimes inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanasema kwamba na sometimes uwe unawavungia, hata kama ukipewa mwaliko, hata kama una shida, usiwe unaonyesha shida zako na kwenda kule, haipendezi. Unasema kwamba nikikosa wateja dukani, kazi yangu ni kusoma comment, napata faraja mwenzenu. Nikiwa sina wateja napita kwenye comment za watu wamesema nini, inakuwa ni faraja, siku inakuwa imeenda hivyo.
Wanasema kwamba hichi anachokifanya Gigy Money ni aibu mtosha. Yaani huyu mtoto wake anakuwa akimwona mama yake na tabia za ovyo ovyo sana kila kukicha. Wanasema hichi anachokifanya, okay. Wanasema kwamba fuatilia mawasiliano, okay. Wanasema kwamba sema Gigi ni moto sana, ni mtu pisi, ni mtu ambaye hana makuu na mtu. Utamuona kwenye shughuli zote za wasanii wa Tanzania. Yaani hanaga noma, hana kinyongo na mtu yeyote, hana bifu na msanii yeyote. Ila yeye ana party kila party, ana party kila party ya msanii. Wanasema kwamba Gigy Money yupo fire. Wanasema ila Gigi ni vile tu anakuaga busy na maisha ya watu. Angekuwa busy hivyo na maisha ya kwake ya utafutaji angekuwa tajiri sana, ila kutwa busy na watu, kutwa busy kwenye show za watu, wakati ye mwenyewe kwake hawahudhurii, ni aibu. Mimi kwa kweli ningekuwa na dada kama Gigi ningemshauri asijipendekeze sana kwa hawa watu ambao wenyewe hawamsupport. Wanasema kwamba huyu hapitwi na tukio au anakuwaga yupo kazini au ndo anakuwa yupo kazini hivyo, maana kila sherehe, kila shughuli anakuwepo, kila shughuli utamuona yeye, sijui ndo kazi zake hizo kuhudhuria kwenye masherehe ya watu. Wanasema kwamba huyu hapitwi na tukio na anakuwa yupo kazini. Jamani, huyu namshtukia kabisa. Gigy Money inaonekana anakuwaga kazini, ndio maana kila event anakuwepo, kwamba huenda kule ndo ndiko anakopatia madanga zake, huenda ndo anakopatia wanaume. Kwa hiyo kwenye shughuli lazima ahudhurie, ndio maana kila shughuli unakuwa unamuona. Hawa ni watu wanasema hivyo kwamba atakuwa anakuwaga ameenda kazini na sio bure, hapitwi, huwa hapitwi na tukio, kila siku yupo kazini. Amesema kwamba mimi nampenda sana, anajitoa sana kwa wenzake, ila wenzake sasa ndo wanamdisappoint, wanagoma kuja kwenye tukio zake, ila kwa kweli nampenda sana, anasapoti sana. Wasema hadi ndo akanyage meza, yani Gigi akishalewa anakuwa msumbufu sana, pombe zinampeleka vibaya. Wasema Gigi mwenzako ameshawaambia kwamba ana elimu ya maisha, kwa hiyo anastahili kuvaa joho, kwa hiyo muache kwa sababu ni mpambanaji, anajua kutafuta pesa kwa akili zake mwenyewe. Wasema jamani tunauza, okay, wanauza magari hawa, wataalamu wa kuuza magari mjini. Huyu anasema kwamba Gigy Money ni mpambanaji sana. Huyu anasema kwamba yani Gigi ni mdangaji namba 1 Tanzania. Wanaweza kaona isiwe tabu kajipa show yake mwenyewe. Wanasema jamani, Gigi nampenda sana, yuko full vibe siku zote, hajawahi kuniangusha, nampenda mno kikweli Gigi wangu, na Mungu akulinde. Huyu anasema kwamba much love kwake. Huyu anasema kwamba ndo maisha yako hayo Gigy Money. Sisi hatukupangii maisha, fanya kila ambacho wewe unakipenda maishani mwako na upangiwe na mtu yeyote. Tunakupenda sana Gigi wetu. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza ya channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kulike na comment kwa updates nyingi zaidi. Ciao.